Kwa jina naitwa Mheshimiwa Kasimu Ibrahim Mkamba, ni mjumbe wa kamati tendaji tawi la Kizazi Kipya na vile vile ni mjumbe mkutano mkuu kata. Na katika mchakato huu wa uchaguzi wa leo nimeamua kugombea nafasi ya udiwani kwa lengo moja tu, lengo la kwenda kuhakikisha haki katika jamii zinapatikana. Na kimsingi sina mengi kwa haidi, nategemea katiba. Sababu chama chochote cha siasa kina katiba. Katiba ndio mwongozo wa mgombea. Kwa hiyo katiba ndio itakuwa mwongozo wangu mimi kuwatendea haki wananchi ambao mkutano mkuu kama wajumbe wa mkutano mkuu wakifanikiwa kunipitisha na halikadhalika wananchi wakaenda kunipitisha, basi naamini katika chama kuna ilani ambayo sasa mimi kama wajibu wangu ni kwenda kuisimamia ilani ya chama na sio mimi kwenda kufanya kitu ambacho mimi kama mimi siwezi. Na vile vile katika chama kuna katiba ambayo ina kila kitu, ina itikadi, ina sera, ina program na ina vikao halali vya mkutano mbalimbali ambayo yenyewe itakuwa mwongozo kwangu kwenda kuhudumia wanajamii husika. Kwa hiyo hiyo ndo nia ambayo nilotia dhati, kwa sababu naweza kusimama na naweza kuihami katiba ya chama chetu cha Wananchi CUF, alikadhalika katiba yetu ya serikali na ilani na mambo yote ya kheri ambayo chama cha Wananchi CUF kama kinavyojinasibisha kwa haki, furaha kwa wote. Basi wajibu wangu mimi nikiwa kama mheshimiwa diwani nitakuwa nasimamia hayo na sio nje katika hayo haki.
Na umejipangaje kwenda kushindana na washindani wengine, kwa sababu tunafahamu kwamba 2015 kulikuwa ni Ukawa, lakini mwaka huu inavyoonekana kwamba kila chama kinaenda kivyake vyake kwa ujumla. Nataka nifahamu wewe kama ni mfano ukipata nafasi leo ya kuteuliwa kuwa mgombea sasa kupitia chama chako kwa ujumla, umejipangaje kwenda kushindana na washindani wengine wa vyama vingine tofauti tofauti?
Safi, swali zuri. Nimejipanga kwa sababu kwanza ninajua ninachokwenda kufanya.
Kwa majina naitwa Hamdani Ngurangwa, ni mtiania na ni mgombea wa udiwani kupitia chama cha CUF. Leo tuko katika kura za maoni, tunachuja ili kupata mgombea ambaye atapeperusha bendera ya CUF kwenye ngazi ya udiwani. Ni jambo adhimu na jambo kubwa kwenye chama kikubwa, chama cha wananchi CUF. Nimedhamiria na nina nia na makusudio ya kuleta tofauti na kuleta changamoto mpya kwenye kata hii. Ni mzaliwa wa kata hii, nina miaka mingi toka nizaliwe mpaka sasa, nusu karne, nimeona changamoto nyingi za kata hii. Najua wamepita madiwani kadhaa, lakini bado hawajafanya katika matarajio ya wanamanzese wanaohitaji. Wanamanzese wananituma tena kuja kusawazisha na kuweka sawa ili Manzese iwe mpya, Manzese iende pale ambapo inalingana na sifa yake. Tunajua diwani ni daraja kati ya wananchi na serikali, lakini pia tunajua diwani ni msemaji na ni sauti ya raia kwenye ngazi za maamuzi kwenye vikao vya manispaa kwa maana ya halmashauri. Lakini
Tulishuhudia 2015, baada ya uchaguzi wa 2015 vyama vya upinzani vilifanikiwa kwa asilimia kubwa zaidi, lakini baada ya hapo tumeshuhudia mahama ya viongozi mbalimbali. Unataka udiwani 2020 sasa hivi, Watanzania wategemee nini labda kutoka kwako? Kwa sababu wameshaona pia mambo mengi, walihangaika sana kwa ajili ya kuchagua viongozi, lakini hatimaye viongozi waliochagua wengi walihama kuelekea kwenye vyama vya Mapinduzi na wengine kuelekea kwenye vyama vingine ambavyo wao waliviona kwa wakati huu zaidi ni sahihi kwao.
Yawezekana hilo likawa limewachanganya wananchi, lakini lichukuliwe ni changamoto. Lakini kuhama kutoka eneo kwenda kwingine si jambo la dhambi kama kuna swala la msingi linafanyika hivyo. Lakini kwetu chama cha wananchi ni chama ambacho tunaamini kwenye sera, tunaamini kwenye programu zake, tunaamini pia kwenye mwongozo wa chama hichi. Ni chama ambacho kimekuwa kina msimamo na kina dhati kwa wananchi wake. Ndio chama pekee ambacho kinataka kuleta haki sawa kwa wote. Kwa hiyo sizungumzii mtu mwingine wa chama kingine anayehama, nazungumzia chama cha wananchi CUF.
Na tumeshuhudia pia baadhi ya viongozi kwenye kura hizi za maoni, wengine wakishindwa ndio wanapata tiketi ya kuhama kuelekea kwenye vyama vingine. Kwako ikoje kama utakosa pia hiyo nafasi?
Hapana, hapana. Nimekuwa nikiomba nafasi kwa wanachama, ama napewa ridhaa hiyo ama sipewi. Nimesema niko katika chama hichi, ndio chama pekee ambacho nimeingia na chama pekee ambacho ninaamini katika msimamo na mjengeo wa chama hichi.
Mimi ni moja ya watiania wa udiwani ndani ya kata ya Manzese. Kwa majina naitwa Hussein Twalbu Mtali. Nimeishi hapa Manzese kwa muda mrefu na pia nikitambua changamoto mbalimbali za vijana Wakina mama, wazee pamoja na walemavu. Nimedhamiria kwa dhati ya moyo wangu kabisa kuhakikisha kwamba kila mmoja anapata haki sawa na kila mmoja anafurahia uwepo wake ndani ya kata hii ya Manzese, kwa sababu sisi wote ni Watanzania. Namaanisha kwamba tupo ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, visiwani pamoja na bara, kwamba wote ni wamoja. Kwa hiyo katika utekelezaji wangu wa kuijenga Manzese, sitochagua wala sitobagua chama cha mtu na wala sitobagua kabila ya mtu wala dini ya mtu wala jinsia ya mtu. Wote ni wa kwangu, na naamini kwamba kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu nitakwenda kushinda katika uchaguzi huu wa kura za maoni. Lakini pia kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu nikifanikiwa kupita hapa na kuipeperusha bendera ya chama cha wananchi CUF, nitakwenda kuyatekeleza yale ambayo yote yapo ndani ya ilani ya chama. Lakini pia nitumie fursa hii kuwashukuru wajumbe wote wa kata ya Manzese kushiriki katika uchaguzi huu kwa ajili ya kumpitisha mgombea ambaye atakwenda kusimama jukwani na kuwaambia wananchi yale ambayo atakwenda kuyatekeleza baada ya uchaguzi huu mkuu Oktoba. Kwa hiyo labda niseme tu kwamba kwa haya machache napenda watu wote wanielewe kwamba na dhamira nzuri ndani ya kata hii ya Manzese. Kama kijana nitajali maslahi ya vijana, nitajali maslahi ya kina mama, walemavu wote kwa ujumla, kuhakikisha kwamba kila mmoja anapata haki zake ambazo zinaendana na mimi diwani ndani ya kata hii ya Manzese.
Nikushukuru sana.
Asante.
Za kimichezo, burudani, habari za kisiasa, hey, zote zinapatikana ndani na Sterlingi wetu Dani Kaboma, Sterlingi wetu wa Icon TV, Sterlingi wetu Dani Kaboma na Sterlingi wetu wa Icon TV, wote tufate
Icon TV.
Asema wote tufate Icon TV, wote tufate Icon, yeah. Yeah.
Icon TV.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi. Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sitashirikisha zaidi.